Mamu, mimi ni nani yako bwana?
Wewe mpenzi wangu.
Sasa kama mpenzi wangu kwa nini masimu wewe niangalie? Leti niangalie nani anapiga.
Simu yangu ya nini?
Ah, sasa kwani wewe
Ami. Hivi unajua hii simu ina gharama kiasi gani? Nakuuliza, unajua gharama hiyo simu?
Ni gharama kiasi gani kuitengeneza hiyo simu? Iache, mimi nitaitengeneza kwa gharama yoyote ile.
Ami. Nakupa siku 3. Simu yangu imepona. Siku 3 simu yangu imepona. Ikipita siku 3 simu yangu haijapona, utajua mimi kiundani nipoje.
Mamu, hilo kaburi unalochimba wewe ndo utakuwa wa kwanza kuzikwa.
Weda mama. Unanipita kama unijui. Ongea kaka. Barua yako umeipata kutoka kwa Tabia?
Barua?
Ndiyo, barua inayotoka shule.
Hiyo barua gani? Kwanza mimi sijaona barua. Hiyo barua kwanza inasemaje?
Yaani damu na wiki 2 shule huonekani. Mpaka tunajiuliza damu kapatwa na nini? Darasa zima la form 3 wanakuulizia. Yaani taarifa zako, yaani wewe shuleni ni wewe tu tunakuulizia. Yaani hata hatujui, yaani watu shuleni hawajui hata umepatwa na nini. Au umeacha shule, si useme tujue.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Wewe si unapenda shule?
Ndio napenda shule.
Hiyo shule kwa kweli unaamini kwamba ukisoma baadaye utafanikiwa, utakuwa na maisha mazuri na majumba mazuri. Si ndio unachoamini hicho?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie. Wangapi wamesoma hapa mtaani na wako wapi? Wangapi wamesoma na wako wapi?
Kila mtu na bahati yake damamu.
Eti kila mtu na bahati yake damamu. Kumbe unajua kila mtu na bahati yake. Sasa mimi niende shule nikafanye nini? Labda bahati yangu sio kusoma. Alafu nimetoka huko, yani na miwazo yangu nimechanganyikiwa. Eti shule. Ha! Kama shule bora basi ichukue ameshia kwenu. Kila siku unaingia darasani, kila siku ya Mungu hadi Jumapili unaingia darasani. Tena wewe kama ungekuwa unapenda kusoma, hata form 3 usingekuwepo shoga yangu. Si unaelewa? Na habari za kutana barabarani unaweza kuniambia habari za shule tena ukome. Umeelewa vizuri eh? Ovyo, form 3 afu ndo unapenda kusoma wewe. Wewe unasoma unaandika.
Haya, kazi kwako.
Ah, fundi Vide. Yaani unajua imekuwa kama bahati vile. Ndio ulikuwa unakuja kwako mguu.
Na.
Nimetoka ofisini kwako hapo nimepitia pale lakini bado kufungua saa hizi. Nikasema ndugu yangu vipi? Nikajua labda kwa kuwa Jumapili leo umeenda pengine labda ibadani nini.
Ya, unajua jana nilitoka ofisini usiku mkubwa sana, kwa hiyo nililala sana. Ndio mida hii naamka hapa nikasema ngoja nikafungue ofisi. Kwa hiyo hapa ndio naenda kufungua ofisi saa hizi.
Okay. Sasa bwana, mimi nilikuwa na mgonjwa wangu hapa. Hii simu hii hapa eh. Tecno hii.
Yeah.
Hii simu kaka, naweza kusema ugonjwa wake sio mkubwa sana kwa sababu mimi ndo niloharibu hii simu. Tulikopo tunagombana mimi na wife katika harakati za kuigombania gombania, bahati mbaya kadondoka chini. Kwa hiyo sijui kichoharibika ni kitu gani humu ndani. Ndio maana nikakuletea wewe fundi. Hii simu kaka, naomba uitengeneze kadiri ya uwezo wako. Ikiweza kupona hii simu nitakulipa kiasi chochote cha pesa. Lakini kama haitoshi, hii simu ikipona kuna bonge la issue nataka tulicheze mimi na wewe.
Ha, mimi hapa.
Wewe hapo. Linaweza likatuingizia riziki pia.
Yaani dili la hela.
Dili la hela. Na kuomba ishike hii simu, nenda kaitengeneze vizuri. Sitaki nikija nisikie jibu kuwa haijapona. Na kuomba sana. Yaani nakuomba hiyo simu uweze kuitengeneza ipone.
Yaani ipone baada ya siku 3.
Ya, kwa muda siku 3 iwe ishapona.
Mimi nakupa siku 2 basi.
Siku 2.
Yaani siku 2 itakuwa fresh ishapona.
Ndio jambo zuri. Yaani mimi nilikuwa nataka hata leo leo, kwa hiyo kama siku 2 pia jambo zuri bado.
Ni siku 2 tu. Najua dili hilo.
Yes. Wewe si ndio ulikuwa unaenda kufungua?
Ndio naenda kufungua.
Basi twende, maana mimi mguu ulikuwa unakuja kwako tena huko. Twende na mimi nikakunje pale niende zangu nyumbani.
Sawa sawa kabisa.
Hansi. Wasi. Asije mfungulie mlango. Hansi.
Hey.
John fungulie.
Kuja.
Nancy, yaani muda wote nagonga, wewe bado tu umelala mpaka saa hizi.
Hivi dada, ni aina gani ya maisha ambayo umejichagulia? Eh? Vuta picha sasa, kwa mfano, kaka ndo anarudi, akukuti hapa nyumbani. Mtu wa kwanza kulaumiwa atakuwa nani kama sio mimi? Yaani kaka anahangaika huko huko alipo anafanya kazi kwa hali na mali ya wewe mdogo wake usome, alafu dakika ya mwisho kuja anatazarau, unaacha shule, unaanza kuzunguka mitaani kwa bwana, haya umeondoka jana usiku unarudi saa hizi asubuhi. Nikuwa umeondoka wapi utasemaje? Eh? Kaka mwenyewe nadhani namjua jinsi alivyo. Nadhani najua ugaidi wake jinsi ulivyo. Alafu yeye anahangaika huko, wewe usome, unakuja unatazarau sasa. Sasa kwa taarifa yako nakwambia, kaka kesho anarudi.
Nancy, kweli kaka kesho anarudi?
Endelea na upumbavu wako tu.
Nisubiri hapo. Odi Cheusi. Cheusi.
Nani?
Mimi hapa mamu, njoo nifungulie.
Mamu huyo. Sasa mbona umekuja bila taarifa mama?
Taarifa?
Afu unajua mamu, najua kwamba wewe hauna simu. Lakini wewe unaazima basi hata kwa majirani simu unipigie. Je, kama usingenikuta hapa ingekuwaje?
Kwa Cheusi, mimi kuja kwako mpaka eti nikupe taarifa. Cheusi mpenzi wangu nakuja. Cheusi baby leo nakuja. Mara ngapi wanakuja bila taarifa?
Ah, okay. Sawa, niambie.
Sikia nikwambie, hapa nimekuja na jambo hili moja. Kesho, kuanzia kesho kakaangu anarudi. Na muda wake wa kurudi ni asubuhi. Hivyo basi sitaweza kuja kulala leo kwako.
Basi haina shida. Wewe nenda tu, tutawasiliana.
Cheusi. Mbona kama sikuelewi leo? Una shida gani leo? Yaani Cheusi, kwanza nimefika umeanza kuniambia habari za kutoa taarifa wakati unajua jana usiku nimelala kwako na asubuhi nimeondoka hapa nimeenda kwetu. Na nimekuja jana usiku bila taarifa. Leo unafika tu unanipokea mara ukitoa taarifa. Una shida gani baba?
Ndio maana nikakwambia wewe nenda, tutawasiliana. Sikiliza.
Baby, twende ndani basi, mbona mambo yanazidi kuwa mengi?